Nikukaribishe Love Life Academy, sehemu ambako utajifunza mambo mengi kuhusu mahusiano, mambo mengi kuhusu maisha, mambo mengi kuhusu mafanikio, maendeleo, lakini pia na jinsi ya kutengeneza thamani na mvuto wako ili uweze kuvutia kitu chochote hapa duniani. Leo tuna topic inasema hata siku moja usimwambie mke wako, hususani mchumba wako, mambo haya matano kukuhusu kabla ya kumwoa. Cha kwanza, udhaifu wako, your weakness. Kumbuka hapa duniani watu wanatufurahia kwa namna na kwa jinsi wanavyotuona. Mtu akishajua udhaifu wako, atatumia ule udhaifu wako kuanza kukudharau, kukushusha, kukuondoa kwenye priority ya vipaumbele vyake. Ni bora mtu aje agundue baadaye ameshaingia kwenye ndoa kuliko kuweka wazi, kwa sababu kitu dhaifu, kitu kinachovunja moyo huwa kinamfanya mtu apunguze nguvu ya kumfata mtu. Ndio maana the way tunavyo ongea, tunavokutana, tunavozungumza na wenzi wetu kwa mara ya kwanza ni kitu cha muhimu sana, ili adui asitumie huo mlango wa kukuonesha wewe udhaifu wako na ili aje kwanza kukudharau na kukupuuza na kukutesa au kukukataa. Kitu cha pili, wanawake wangapi umelala nao? Lakini pia hichi kinaweza kiapply pia kwa wanaume. Wanaume wangapi umelala nao au wanawake wangapi umelala nao? Hayo ni mambo ambayo ni siri, unatakiwa uyaweke siri. Lakini cha tatu ni majuto kwenye maisha yako. Majuto kwenye maisha yako. Lakini pili, tatu, majuto. Majuto ni kitu ambacho kinavunja moyo, kinakatisha tamaa, na ukimweleza mtu ina maana kinaweza kumvunja moyo. Vitu vyovyote vinavyovunja moyo vinaharibu hisia. Kumbuka hapa duniani tunahitaji tufurahi. Maandiko anasema furahini, nasema furahini siku zote. Kuna wakati kuna majaribu, kuna wakati kuna vita. Hizo ni sehemu za maisha. Lakini ukimwambia mtu mnayetaka kuingia kwenye mahusiano udhaifu wako, majuto yako, hivyo vitamvunja moyo. Muda mwingine aone sasa huyu nikiingia naye itakuwaje. Kuna watu wanataka kuoana na watu, lakini ni watu ambao wanaonesha udhaifu sana kwenye maisha yao, yawe ni ya kiuchumi, yawe ni ya kijamii, yawe ni ya kimaamuzi. Sasa hayo yanamfanya mtu akate tamaa kuwa na wewe, na anaona sasa kuishi na mtu huyu tutafika wapi, tutafanya nini? Lakini asipojua, mkishaingia kwenye ndoa, moja kwa moja atakopi kulingana na mazingira, na hapo ndipo mnaweza kuondoa zile vita na utofauti. Lakini kitu cha nne ni uwazi na ukweli wote wa mahusiano yako yaliyopita. Usimwekee wazi ukweli na uwazi wote wa mahusiano yaliyopita, kwa sababu ukimwekea ukweli na uwazi, ina maana hiyo ataichukua kama weakness, hiyo ataichukua kama pigo kwake, na ataanza kuhofia, ataanza kurudi nyuma, na ataanza kuhisi kama sasa itakuwaje, kama hichi kimetokea itakuwaje. Lakini kumbe muda mwingine unakuta sio, ni vitu ambavyo vilitokea na visingezuilika. Si kila mahusiano yaliyopita kwamba yalivunjika kwamba upande mmoja ndo ulikosea. Kuna wakati mahusiano yanavunjika, hayawezi yakazuilika kuvunjika. Kuna mengine yanavunjika kwa sababu Mungu ameamua yavunjike, lakini kuna wengine yanavunjika kwa sababu ya kosa uaminifu, lakini kuna mengine yanavunjika kwa sababu upande mmoja uliwekeza, mwingine haukuwekeza, lakini kuna mengine yanavunjika kwa sababu upande mmoja ulipata mateso makubwa, kwa hiyo mambo yakawa hayafai. Lakini kitu kingine kinaweza kuvunja ni masuala ya kiroho. Mnapotofautiana kiroho, labda huyu ni dini hii, huyu ni hii, au huyu hajaelewana huyu kwenye masuala ya kiroho, hayo pia yanaleta changamoto. Lakini mwisho kabisa ni matatizo yako ya kiuchumi, vikwazo vyako vya kiuchumi. Unapomwekea wazi mwanamke, wengi huwa wanahitaji wanaume ambao wana status, wana uchumi, wameshajipanga, wanajua wanachokifanya na wanakoelekea. Sasa akiwepo mwanamke ambaye hana strong spirit ya kuweza kuvumilia, atasema sasa huyu atanipeleka wapi? Na maana Anaenda kuniweka kwenye matatizo na mwisho wa mwisho hakuna tutakachofanya na hakuna tutakakoelekea. Ndio maana unakuta wanawake wengi hawaolewi kwa sababu wanaanza kujiuliza huyu kama hajawa hivi itakuwaje. Lakini pia ndio maana unakuta wanawake wengi wanajipachika kwa wanaume wengi waliooa au wanajipachika kwa watu wenye vyeo, hivyo wanaishia kuchezewa, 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 au kuwa wanawake wa pili au watatu, au kuwa tu ni kama malaya wanaochezewa wasipokuwa makini na wasipojijua wakajitambua wakajua kwamba maisha yanaweza kuanza chini, na unapoanza chini na mtu mkaweza kuishi kwa upendo na amani na furaha, mnaweza kufika mbali kuliko hata wale ambao wamekutana, mmoja amefanikiwa mwingine hajafanikiwa. Nawapenda. God bless you. Ningependa zidi kufuatilia mafundisho yangu. Mimi nakupa uhakika kuna mamilioni ya watu leo wanaona mwanga, wanabarikiwa, wanaona nguvu na wameongezeka thamani na wamejua siri zote ambazo Mungu amewasaidia kupitia mimi. Nawapenda. Thank you for watching.